أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، tulizungumzia katika khutba ya Ijumaa iliyopita fadhila kubwa za kumswalia na kuhimizwa ndani yake Muislamu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hali ambazo Muislamu amehimizwa kwamba akiwa katika hali hizo awe ni mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kwanza ni pale anapotajwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadith iliyopokewa katika sahih na kadhalika katika vitabu vya sunan, min hadith Abi Hurairah anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Hadithi ni ndefu, tunakwenda moja kwa moja katika mahallu shahid. Raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayk faqultu amin. Hii ni hadithi ndefu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii sahaba walimsikia akisema amin mara tatu. Baadaye Mtume alayhi salatu wasalam akawaelezea sahaba baada ya kumuuliza, mbona tulikusikia ewe mtume ukisema amina mara tatu? Mojawapo wa tafsiri na maelezo ambayo alieleza mtume alayhi salatu wasalam ya kwa nini alisema amin, mojawapo ni kusema raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayk, amekwisha kudhalilika, hakika amedhalilika na kuwa mtwevu na duni yule mtu ambaye utatajwa mbele yake ya Muhammad ya Rasulullah, falam yusalli alayk, halafu asikusalie mtu huyo. Huyo mtu atakuwa amedhalilika, huyo mtu atakuwa ni mtwevu, hana maana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu dhalili, hana hadhi wala atakuwa hana cheo chochote mbele ya Allah jalla jalalu, kwa sababu ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu kama huyo akaona uzito, akaona tabu, akafanya ubakhili kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam kwa mdomo wake au hata angalau basi kwa moyo wake aseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Hali nyingine ya pili iliyosisitizwa ndani yake kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni baada ya adhan. Ametufundisha mwalimu wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya kwamba muadhini anapoadhini tuwe sisi tunaomsikiliza yule muadhini tunarudia yale maneno anayoyasema. Faqulu mithla ma yaqul, museme vile anavyosema yule muadhin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na wewe Muislamu unarudia vile vile nyuma ya yule muadhin. Ukishamaliza hivyo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, thumma sallu alayya, Baada ya kumaliza kumfuatilia yule muadhini katika adhana yake, halafu muniswalie Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkishamaliza kumsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alhadithu fi sunan, thumma salu Allah liya alwasila, halafu baada ya hapo ndio muniombee wasila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, au ati Muhammadan al-wasila, mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasila ambayo ni manzila na ni cheo maalum ambacho amemwekea Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake yaum al-qiyama. Manzila hiyo hata kwenda mwanadamu yoyote siku ya kiyama kuipata isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, min baini sairil bashar, miongoni mwa wanadamu wote aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu. Kadhalika katika hali ambazo Muislamu akiwa ndani ya hali hizo amehimizwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni anapokuwa ndani ya swala, na hususan anapofika katika kikao kinachoitwa tashahud. Miongoni mwa vikao vya swala kuna kikao kinaitwa aljulusu litashahudi. Ndani ya kikao hiki Muislamu anatakiwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa ikiwa kikao chenyewe ni kikao cha mwisho cha swala, basi wanazuoni wengi wamekubaliana ni kwamba min wajibati sala, ni katika mambo ya wajibu ya swala kwamba umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada at-tashahhud. Na wanazuoni wengine wakafikiria katika kauli zingine za fardhi na nyinginezo. Almuhimu ni kwamba hii ni swala ambayo Muislamu hawezi kuikosa ndani ya swala yake. Ukishamaliza tahiyat almubarakat as-salawatu lillah, ukishamaliza kusema maneno haya, halafu unaingia kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Siku moja ulimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, hadha assalamu alayka, ewe Mtume wa Allah, hii salamu kukutolea twaifahamu tutakutolea salamu namna gani, lakini kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, tutakusalia vipi ya Rasulullah vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tukusalie. Wanakusudia swala katika swala, yani kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa ndani ya swala. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia waseme, qulu, museme, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Hii ndiyo swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoifundisha yeye mwenyewe kuwafundisha Waislamu jinsi na namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam idha kanu fi salah. Kadhalika miongoni mwa hali ambazo Muislamu atakiwa kumsalia Mtume alayhi salatu wasallam ndani yake ni tunapokuwa katika salatul janaza, tukisimama kumsalia maiti yule ambaye tumemweka mbele yetu au maiti ambaye hayuko katika salatul ghaib, katika swala ya janaza ambayo imekuja kwa mfumo na nidhamu maalum aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ametuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba baada ya kumaliza at-takbiratu athaniya, tushasoma takbira ya kwanza Allahu akbar ndani yake, au baada ya takbira al-ula tunasoma suratul Fatiha. Tukishamaliza hapo tunaingia katika takbiratu thaniya, Allahu akbar, halafu tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bila ya kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam sala hii, salatul janaza itakuwa ina mushkili, bado haijakamilika salatul janaza vile alivyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama na vile walivyoiswali sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika miongoni mwa hali ambazo Muislamu amehimizwa, amesisitizwa ndani yake kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kabla ya Muislamu kuleta dua. Unapoinua mikono kuomba dua yoyote ile ambayo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, una haja yako unamwomba Allah akukidhie, una mambo ambayo wamuomba Allah azza wa jalla akufanyie, una suala ambalo Allah azza wa jalla unamuomba akupe, na yoyote mengine katika hayo, basi Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha ya kwamba Muislamu anapokuwa katika hali hii, kwanza atangulize mambo mawili. Jambo la kwanza, atangulize kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah jalla jalalu kama alivyofundisha Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema, idha salla ahadukum, pindi anapoomba dua mmoja wenu, falyabda bitamjidi rabbih tabaraka wa taala, kwanza aanze na kumsifu na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumsifu. Falyabda bitamjidi Allah au bitamjidi rabbih azza wa jalla wathana'i alayhi, aanze kwanza kumsifu Allah azza wa jalla na kumhimidi na kumtakia Allah azza wa jalla kila sifa nzuri na sifa njema. Thumma liyusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akishamaliza hapo aingie katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma liyad'u bima shaa, baada ya hapo ndio aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kile atakacho, na hiyo inakuwa ni sababu ya Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua yake. Kadhalika ayuha almuslimun, miongoni mwa hali ambazo ndani yake Waislamu tumehimizwa tunapokuwa katika hali hizo tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tunapokuwa tumekaa katika majlisi. Waislamu mara kwa mara, haipiti siku haipiti muda, huwa watakuwa wamejumuika katika kikao, wamekaa katika majlisi fulani yoyote ile, iwe ni majlisi ya biashara, majlisi ya nyumbani, majlisi na mkutano wa aina yote. Tukiwa katika mkutano kama huu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha na kuwahimiza Waislamu wafanye mambo mawili. Ma jalasa qaumun majlisan, hawatokaa watu katika mkusanyiko wa aina yoyote. Majlisan nakira, nakira hii jaat fi siyaqi nafyi, imekuja katika siyaqi ya kukataa, kwa maana kwamba ni kikao cha aina yoyote kile. Ma jalasa qaumun majlisan, watu hawatokaa katika kikao cha aina yoyote. Falam yadhkuru Allah ta'ala fi walam yusallu ala nabii ala nabiyihim alayhi salatu wassalam. Kisha watu hao wakiwa katika hicho kikao wasimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wala wasimsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asikizeni natija ya hicho kikao kinakuwa ni kikao cha aina gani. Qala alayhi salatu wassalam, illa kana alayhim tira, isipokuwa kikao hicho kinageuka kwa hao waliokaa kinakuwa ni kikao cha hasara, kinakuwa ni kikao cha majuto, kinakuwa ni kikao kilicho na nuksani, hakijakamilika, hakina hadhi wala hakina cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya kikao hicho hakutajwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wala hakusaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah ala ihsanihi wat-tawfiqi lahu ala imtinanihi ربنا تبارك وتعالى، واشهد ان لا اله الا الله wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, hizo tulizozitanguliza katika khutba ya kwanza ni miongoni mwa hali ambazo Muislamu ndani yake amehimizwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie katika baadhi ya nyakati ambazo amehimizwa kadhalika Muislamu kumsalia ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nyakati ambazo Muislamu amesisitizwa kumsalia Mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasalam ni wakati na siku ya Ijumaa kama ya leo. Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadithi sahih amewaambia Waislamu, inna min afdali ayamikum yawmul jum'ah, hakika miongoni mwa siku zenu zilizo bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru as-salata alayya, kwa hivyo kithirisheni katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa sababu swala ambazo tumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa zinapelekewa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Pale unapomsalia Mtume alayhi salatu wasalam, ile swala moja ambayo Allah azza wa jalla sallallahu alayka biha ashran, anakusalia kwa sala yako moja swala 10. Allah jalla jalalu huwa alladhi yusalli alayk 10 salawati, wewe umemsalia Mtume alayhi salatu wasalam swala moja. Sasa ile swala moja ambayo umemsalia Mtume alayhi salatu wasalam, tu'rad ala nabiyyika alkarim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ile swala moja inapelekewa, anafikishiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapewa habari ya kwamba fulanun ibni fulan kamsaka kusalia ya Rasulullah, swala yake ndio hii. Sallallahu alayka ya alam alhuda. Sahaba kusikia maneno haya wakastaajabu, wakamwambia ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna waqad arimt, ewe Mtume wa Allah, swala zetu zinakufikiaje wakati wewe utakuwa umeingia katika ardhi na umezikwa na mwili wako umeliwa na mchanga huko tena hapa duniani kiwiliwili chako kitakuwa hakiko. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, swala mimi nitaletewa kwa yule anayeniswalia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha ardhi isile viwiliwili vya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii yoyote yule wa Allah jalla jalalu, kiwiliwili chake kiko vile vile siku alipokufa. Hiyo ni amri ya Allah jalla jalalu. Hivyo ndivyo alivyopanga Allah azza wa jalla kwamba manabii wake na mitume wawe katika hicho cheo ambacho amekitaja subhanahu wa ta'ala au amekitaja bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo miongoni mwa nyakati ambazo tumesisitizwa, tumehimizwa mno tumsalie Mtume alayhi salatu wasalam, ikhwani, ni yaumul jum'a. Hii siku ya Ijumaa ya leo tukithirisheni sana katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi kulli majlisi, fi kulli madkhali, fi kulli makhrajin, fi mashyatika wa fi a'malik wa fi julusik, kila katika kikao, kila ukitembea, kila ukikaa, kila ukipumzika, katika siku ya leo Kabla ghurubi shamsi, umsalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa siku hii ya Ijumaa na cheo chake kimelingana utukufu huo na utukufu na cheo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama alivyoeleza kwa kirefu mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Miongoni mwa wakati mwingine ambao Muislamu amehimizwa sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kila wakati. Kila wakati. Sasa kando na siku ya Ijumaa, fi kulli waqti wa fi kulli an wa fi kulli hin, ayuha almuslim tusalli ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekupa ewe Muislam haya maneno ambayo ni wewe mwenyewe ukae uamue wataka kuyatekeleza maneno haya kiasi gani. Qala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aula an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salah. Mtu ambaye siku ya kiyama atakuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yule ambaye hapa duniani alikuwa akimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi. Sasa ni wewe uangalie wataka kuwa karibu na Mtume alayhi salatu wasalam kiasi gani na wataka kuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi gani. Lakini yeye ashatuambia salawatu rabbi wa salamu alayhi, aula an-nasi bi yawm al-qiyama, watu ambao watakuwa ni aula zaidi na mimi, watakuwa karibu zaidi nami, watakuwa ni watu wanaostahiki kupata shafaa yangu ya Rasulullah, shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wale ambao waliokuwa wakimswalia zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullama aktharta min as-salati was-salami alayhi kullama zidta qurban ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyamah. Kwa maana ya kwamba kila unapokithirisha kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam ndivyo utakavyokuwa karibu na mtume wako Muhammadin alayhi salatu wasalam yawm al-qiyamah. Na namna ya kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam tumeisikia katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, na hiyo ni namna ambayo anasaliwa Mtume alayhi salatu wasalam anapokuwa Muislamu ndani ya swala. Ama idha kana kharija sala, Muislamu anapokuwa nje ya swala, falahu an yusalli alayhi, aweza kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam binafsi sigha, kwa sigha hiyo hiyo aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, au sigha yoyote ile ambayo itakuwa ndani yake imebeba swala na salamu, kwa sababu sigha iliyo kamili kama alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, ni ile sigha ambayo ndani yake utasema Allahumma salli wa sallim alayhi, au sallallahu wa sallama alayhi, au Allahumma salli wa sallim alayhi. Sigha yoyote kama hii na mfano wa hii ambayo ndani yake imebeba sala na imebeba salam ya kumfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa fihi mahdhuran shar'iyyan, hamna katika sigha hiyo jambo lolote ambalo litakuwa limepingana na maadili na misingi ya kisheria ya aqida, fahiya sighatun maqbulatun jaizatun mujzi'ah, ni sigha ambayo itakuwa inakubaliwa na ni sigha inayomtosheleza Muislamu katika kumfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama sala na salamu. Ayuha almuslimun, tukithirishe basi baada ya kusikia maneno haya, yasiwe ni maneno ambayo tumesikia na tukafaidika tukaona raha kwamba hivi ndivyo wanavyoswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali na nyakati, bali tuwe ni wenye kusikia na tuwe ni wenye kufuata hasa yale mambo ambayo kwetu ni mepesi mno kuyatekeleza. Fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Falnukthir ayuha almuslimun min as-salati was-salami alayhi. Kam ya'khudh min awqatik ayuha almuslim? Swala ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuchukua muda gani? Wakati wapeleka gari lako kuna uzito gani wakati lile gari walipeleka huku wasema Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, mpaka kufika nyumbani swala ngapi utakuwa ushamfikishia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunakaa katika vikao vingi, tunazungumza maneno mengi sana ya upuzi, tunazungumza maneno mengi yasiyokuwa na maana, tunazungumza maneno mengi ambayo yaum alqiyama maneno hayo yatakwenda kuwa ni wabalan alaina, maneno yatakayokwenda kuwa ni mzigo kwetu yaum alqiyama, tutakwenda kuhesabiwa nayo. Basi itakuwaje lao Muislamu maneno hayo atayabadilisha kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala wa salati wassalami ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam? Na huku wajiongezea katika hasanati, huku wajipandisha katika darajati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi katika fadhaili ambazo tumezitaja katika hutuba iliyopita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.